Tangazo la kuondolewa kwa ushuru aina ya VAT kwa bidhaa zote zinazotumia kawi ya jua limepokelewa vizuri na wafanyabiashara na wananchi wanaotumia kawi ya jua, wakieleza kuwa mwondoko huu utanufaisha biashara ya bidhaa zinazotumia kawi ya jua na kupelekea wateja wengi kununua vifaa hivyo.
Mtu kama mimi kwanza, mimi nimezoea mambo tu ya solar, so kuna venye tu nataka tu mambo ya solar tu ikuwe fiti.
Wachuuzi wa bidhaa zinazotumia kawi ya jua mjini Machakos wameelezea furaha yao.
Hii solar inawasaidia watoto wao kusoma. Kwa hivyo naona wananchi wengi, imesaidia wananchi wengi wa Kenya wataweza kuafford because zilikuwa zimeenda juu sana solar, bei zilikuwa zimeenda juu. Kwa hivyo naona haitakuwa faida kwetu sisi tunauza, but itakuwa faida sana kwa wananchi wa Kenya na wakaanchi na customer wetu wale tunauzia wataweza kuafford kununua.
Wakenya wasioweza kumudu bei ya nguvu za umeme na kuwa wanatumai kupata wateja zaidi.
Sasa unaona watu wanatumia hii na solar kwa sababu ni cheap.
Wameelezea kuwa janga la korona limeathiri pakubwa biashara, japo wana matumaini kuwa kuondolewa kwa ushuru kutawanufaisha wafanyabiashara.
Mauzo imekuwa si mazuri sana kwa sababu hiyo ugonjwa ya corona. Tumekuwa na upungufu wa customer, upungufu wa pesa, but tunashukuru Mungu amekuwa pamoja na sisi, tunaendelea.
Akilinganisha bei ya nguvu za umeme na kawi ya jua,
Si sana because unapata kuna mtu ako na solar na kuna mtu ako na stima. Kwa hivyo mashini mingi watu wengi wanatumia solar, iwezi ikafanya hiyo kazi. Kwa hivyo stima, watu watatumia stima na watatumia solar because kuna kazi solar iwezi ikafanya na kuna stima kazi inaweza ikafanya, solar iwezi ikafanya. Kwa hivyo naona zote hazitaharibiana.
Caleb, mfanyabiashara, anaelezea kuwa Wakenya sasa watatumia pesa kidogo kununua bidhaa zinazotumia kawi ya jua na kwamba gharama ya kutumia bidhaa hizi itapungua.
Yeah, naona tutauza solar zaidi kwa sababu zimeshuka. Najua watu wengi wataweza kuafford.
Wafanyabiashara pia wanaochuuza vifaa vinavyotumia kawi ya jua wameipongeza serikali wakieleza kuwa wanatumai mwondoko huu utawezesha kufufua biashara zao baada ya janga la korona kuathiri uchumi.
Ukiangalia kitu kama solar, solar ni kitu yenye inatumia natural light, hakuna gharama mingi za solar. Mtu akishanunua solar ameweka pale nyumbani kwake, ameweka, si kama stima. Najua stima kuna ile follow up, naweka token, lazima ufuatanie nayo, unaangalia token zimefika wapi. Lakini ukiangalia kitu kama solar, solar ni kitu unanunua once, ukienda ukisha install kwa nyumba, ni hivyo umemalizana na mambo.
Electin Odera, Undugu TV.